Mtazamaji, ni siku ya pili mwezi Januari mwaka 2024. Natumaini happy new year. Natumai ubuheri wa afya. Karibu sana kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuangazie zile taarifa ambazo tumezipa uzito, na tunaanza na taarifa kwamba Tume ya Ugavi wa Ushuru yani CRA imetakiwa kuangazia upya vigezo vinavyotumiwa kutoa mgao kwa serikali za kaunti ili kuzingatia usawa wa maendeleo kwa kaunti zote. Kulingana na gavana wa Vihiga Wilbert Ottichilo pamoja na seneta wa kaunti hiyo Godfrey Osotsi, mgao wa kaunti unafaa kuongezwa hata zaidi ikizingatiwa kwamba ushuru unaotozwa wananchi. Kwa mujibu wa kamishna wa tume hiyo Hadija Nganyi, tayari wameanza kushirikiana na maseneta kutoka kaunti zinazopata mgao mdogo ili kuhakikisha umeongezwa.
Mulembe khandi mulembe.
Mteule Rita Atieno, Vihiga County.
Out of 47 counties tuko na kaunti kama 6-7 hivi ambazo kwa udogo wao wamekuwa wakipata pesa kidogo. Hilo ni swala ambalo tunajadiliana na masenators na magavana kuangalia ni vigezo vipi ambazo tutaweza kutumia kuhakikisha kwamba hizi kaunti ambazo
Wanasema 396 billion, na ili hali ushuru wameongeza. Sasa hii pesa wamewakata ushuru, inafaa pia ikuje kwa makaunti ama namna gani? Kwa hivyo sisi kama masenators tumesema kwamba hatutakubali hiyo mgao ambayo imekuwa proposed na Commission for Revenue Allocation.
Na mtazamaji, na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kutoka kaunti ya Nandi wamemsuta kinara wa